Mahali huko damu ya hawa watoto itakufuata siku moja, kwa sababu ni vibaya sana. Sisi tuko na majonzi sana, na lazima niseme ya kwamba kama vile nimeona swali limeulizwa kwa hiyo program, who killed our brother? Nani ameua Martin? Nataka kusema shame on you government, kwa sababu mnajua nani ameua Martin. Kwa nini hiyo masiku yote hamjawahi tuambia nani ameua Martin? Na hii mchezo hatuitaki ya paka na panya. Ati kusema Martin, wengine wanataka kupeleka hivi hivi. Tunajua ya kwamba huyu kijana na wale wengine watatu ambao bado wawili tunaendelea na kuwatafuta hawajapatikana. Waliabductiwa, alafu huyu akapatikana akiwa ameuliwa. Serikali mnajua nani ameua Martin. Na tunawaambia mtuambie nani ameua Martin, kwa sababu mnajua. Na muache kujifanya hatutaki kuambiwa maneno namna hii namna hii, tunataka kuambiwa nani ameua Martin. Na sisi tuko na majonzi sana kama Wakamba. Wale wengine wameabductiwa na wakaachiliwa wakiwa hai, lakini wale wetu mmoja ni huyu tunazika siku ya leo, ameachiliwa akiwa ameuliwa. Kwa nini mnaua watoto wetu? Hata kama hamtaki mambo ya Wakamba, achaneni na sisi na shida zetu, lakini msiue watoto wetu tena. Lazima tuongee ukweli, kwa sababu hii ni jambo inahuzunisha sana kuona watoto wetu wakiuliwa, na tukiuliza tunapelekwa hivi hivi. Ruto, mahali huko, damu ya hawa watoto itakufuata siku moja, kwa sababu ni vibaya sana. Tuko na kilio. Mimi nimekuja kwa hii familia nikakaa na hawa wazazi, nikaona vile wako na majonzi, familia vile wako na majonzi. Kuua mtoto kama huyu ambao hana hatia, kijana mdogo kama huyu ni vibaya sana, na lazima tuongee. Na mimi kwa sababu watu wa Kaiti mmenichagua, lazima niendelee na kuongea na nitaendelea na kuulizia hii familia, sitanyamaza hata siku moja. Wakitaka kuniua kuja waniue, na wewe unajua wako hapa, utanipeleka wapi? Kwa sababu ni vibaya sana. Hii nchi haiendelee mzuri, kwa sababu hii maneno ya kuua watu haitasaidia hii nchi. Lazima tuongee ukweli. Nataka kushukuru wale ambao tumesaidiana na wao. Senator Maanzo, asante sana kwa sababu ulishika mkono hii familia na ukasimama na sisi. Hata tulikuona huko kotini ukiongea. Tuendelee na kuongea hao watu wapate haki yao. Pia Stephen Kalonzo Musyoka nataka kumshukuru mahali yako. Maanzo ako na ripoti yake ametumana. Na kwa sababu tumemuona akisimama na familia, tulimuona huko mochari, City Mochari akisimama na hao. Na kwa kiongozi wetu Stephen Kalonzo wa Musyoka, tunakuambia angalia vile maneno yanaendelea. Ukichukua uongozi wa hii nchi, usikubali maneno kama haya yaendelee katika nchi yetu. Governor wetu amesimama na sisi. Bwana Mangoka ambia governor tumeshukuru sana. Tumeona vile ametutengenezea hii barabara na tunaona vile amesimama na sisi. Tunashukuru sana. Hii eneo najua tuko na majonzi, lakini tuendelee na kumwangalia Mwenyezi Mungu kwa sababu ni yeye tu ataendelea na kutulinda. Sasa ukiua watu wote, nani utaongoza? Kama unataka kuua sisi sote, wewe tuue sisi sote, tuone utaongoza nani? Kwa sababu hiyo ni vibaya sana. Lazima ukweli tuseme, na hatutakoma kusema ukweli. Hatutaki kuona watu wetu wakiuliwa. And I have to give a statement in the parliament kuhusu afya na watu wameuliwa. Wawili wamepatikana, wengine wawili hawajulikani wako wapi. Na hao ni watoto wetu wote. Na ni vibaya sana. Hakuna mtu katika nchi yetu anapaswa kuwa anauliwa. Na tunasema serikali ikomeshe mambo ya abduction. Hatutaki kusikia watoto wa Kenya wakisumbuliwa. Gen Z wamesimama na wakaongea. Wakati wameanza kuongea wanauliwa. Waachane nao waongee kwa sababu wako na right. Na ndio wataokoa hii nchi. Mnaona mnawanyamazisha, lakini hawatanyamaza. Watahakikisha ukombozi wa nchi umepatikana. Nina woo mwingi muno ndu wa kindu ki.